الرق مدعوم البغاء في شعارات لها طعم العسل، نرشف السم الزعافى رغبة في حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ali سيدنا Muhammad ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. كتاب نبذة النبذة، مشاركين في الدورة الاستثنائية في مركز الإمام النووي، الدورة العلمية لطلاب Markaz Imam Nawawy بعنوان نبذة النبذة في علامات الساعة وأشراطها. Kama kawaida tusoma ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu atujalie ndio ufunguo wa kufahamu fiqh tahawulat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-ma'mun.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-ma'mun.
Ala al-ilmi al-madhmun.
Ala al-ilmi al-madhmun.
Wal-fahmi al-maknun.
Wal-fahmi al-maknun.
Min sirri al-kafi wan-nun.
Min sirri al-kafi wan-nun.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Warzuqna Allahumma
Warzuqna Allahumma
nasiban wafiran min sirri qawlik.
Nasiban wafiran min sirri qawlik.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Almuhadharatu alkhamisa, tukijikumbusha kidogo muhadharatu rabia tulisoma alulum alkhamsa fi ilmi fiqh at-tahawulat, tukasema gawanyika mara tano ambao ni fiqhu an-nawaqidh wan-naqaidh wa mudhillat al-fitan wa asbab al-wiqayati minha, mambo ambayo yatadondolewa na yatabadilika, yatapunguzwa punguzwa kwenye Uislamu, na mambo ambayo yatatolewa yawekwe jambo lingine. Na tukatoa mifano mingi yani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tunqadanna ura al-islami urwatan urwa, itanyanyuliwa, itapunguzwa mafundo, yani mafundo bimaana mshikamano na ile nguvu ya Uislamu. Fundo baada ya fundo. Awwaluha al-hukm, kitu cha kwanza Waislamu watakachopoteza ni al-hukm, wa akhiruha as-sala, na mwisho wake itakayobakia ni swala. Pia swala itaondoshwa. Na an-naqaid ni mtu kutoa kitu akaweka badali ambao ile badali aloiweka ni kwa nia ya kutia fujo na kuvuruga. Na mifano ni mingi. Mifano kuanzia mfano hapa Kenya, siku zote miaka yote watu waangalia mwezi. Akaja mtu baada kabla miaka 30 au 40 au 50 akasema tufunge na Saudia. Huyu ameleta kitu inaitwa naqid, yani naqaid, awaondoshea watu kuangalia mwezi ambao umethubutu kwenye sheria, awapa watu kitu badali ambacho kile badali kitaleta fujo, na hakan kimeleta fujo, watu wamegawanya Idi. Kwa nini twasoma hii? Twasoma hii fiqh tahawulat ndio wewe usilete kitu ambacho ni naqaid, ndio wewe usiwe uliosababisha an-nawaqid. Tumeelewana? Usije wakati fulani ukawa wewe sasa ndio mwenye sauti nyumbani ukasema, kwa mfano watu wasoma Ratibul Haddad dua siku zote, wazazi wako, mababu, lakini wewe umesoma soma kidogo ukawa wewe sasa ndio tanqudhu Ratibul Haddad na hujui badili yake ulete nini, au kaleta kitu ambacho kikakosekana ile fadla ya kile kilichokuwa kabla yake kabisa kikaondoka. Mfano waambia watu msisome Ratibul Haddad, tusome nini? Asema subhanallah. Mtu akisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah atapata thawabu, Lakini akiisoma Ratibul Haddad, ambao dua pale zilizothubutu zote zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa amejilinda na shetani, amejikinga na sihri, uchawi, ametia baraka nyumbani, ameondosha hasadi. Tumeelewana? Sasa wakiondosha kitu kikubwa, wawaletea watu, kuondosha peke yake ni an-nawaqidh, kubadilisha ukaleta kitu kingine ambacho hakifanani na kile kilichokuwa. Mfano hapa mtu aseme bwana, masomo yamekuwa mengi. Ehe, masomo yamekuwa mengi. Sasa tuna fikra. Fikra gani? Saa 8 twendeni tukacheze game pale uwanjani. Tuondoshe nini? Tuondoshe faraidh. Badili yake watuletea nini? Badili yake watoto wapumbae wacheze kidogo, jua sports na riadha ni jambo zuri, riadha, si ndio? Sports ni kitu kizuri, ha? Lakini wafanya nini? Wafanya kitu chaitwa an-naqaid, watoa jambo kubwa, waweka jambo ambalo sio, halina faida kama lile lingekuwa. Mudhillatul fitan, tumeeleza fitna zenye kupoteza watu, wa asbabu wiqayati minha, tukazungumza kuhusu fiqhul isharat wal bisharat, zile ishara na bishara na onyo aliotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima tujihadhari na watu fulani au tushikamane na watu fulani, au wakati kukitokea fujo au fitna fulani rudini kwenye jambo kadhaa, wa asbabu alwiqayati minha. Pia tukasoma fiqh almustajaddat alulum an-nadhariya wa tatbiqiyya wa ijaz alilmi, namna gani mambo yatakuja yabadilike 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 yabadilike, teknolojia na mambo kama hayo, na vipi tutakuwa salama wakati wa hizi teknolojia zimetokea na fitna zake. Pia al-ashrat al-kauniyya wal malahim, mambo kama zilzala, kama juzi Ethiopia kumetoka volkano kubwa. Kwa nini kutokee volkano kubwa alafu vumbi lake lifike Yaman mpaka New Delhi, India? Vumbi lile lilotoka lilokaa juu lililotanda juu ya mbingu limesafiri. Jambo limetokea wapi? Habasha, Ethiopia, Afrika. New Delhi limeshuka vumbi. Hizi ni ashratul kaunia. Floods zinatokea sasa hivi Bangladesh na wapi, watu karibu 1200 wamefariki. Almalahim, vita kila mahali. Utaona siku hizi wanasema kuna unrest, yani mahali fulani unrest, watu wameuliwa, revolution, thaura zinazoendelea kila mahali. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini kuhusu mambo haya? Ya mwisho, rabtu tarikh bidiyana, vipi tukisoma tarikh tunaambatisha na dini? Vipi tunasoma tarikh sio kama kitu kilichopita, lakini tunajifunza nini na turekebisha nini katika hali yetu ya kimaisha sasa hivi. Leo tutasoma alahdaf ya leo, tutasoma ma'rifatu an-nas wa awsafu an-nusus ath-thalatha. Ahdaf al-muhadharah al-khamisa, tutasoma ma'rifatu an-nusus na awsafu an-nusus ath-thalatha. Nas ni nini? Ili jambo twalitaja sana. Nas ni nini? Kiusulu al-fiqhi, nas ni nini? Neno nas na sampuli za nas ni nini? Na fiqhu tahawulat ya fahamu nas ni nini? Tumeelewana? Ndio muhadhara wa leo, na ni katika muhadhara mdogo zaidi. Mihadhara iliyobakia mengi takriban itakuwa ni midogo. An-nas lughatan ar-rafa, nas ni kunyanyua kitu. Wa kullu ma adhhara faqad nassa, kila kilichodhihiri kikawa juu utasema nassa. Nassa ni kudhihirisha kitu ukakiweka juu, kikawa ni juu zaidi ukakianza. Hata mahali anapokaa, kama mahali nimekaa hapa mimi kwenye hii stage inaitwa minissatu au minassatu takrim, yani stage. Stage ni minassa, yani mahali palipo juu panakirimiwa mtu. Watu wengine wanakuwa chini, yule mmoja ambaye yuko kwa stage anakuwa juu.
Sio ndo nas. Shar'an, kisheria, istilahan, ina istilahat nyingi, lakini mimi nimechukua ndogo zaidi. Ma ta'wiluhu tanziluhu, na hii ni shar'an kulingana na usulul fiqh katika kitabu Matnul Waraqat, kwa wale wanaosoma Matnul Waraqat. Ma ta'wiluhu ni maneno ambayo kwamba kuyafasiri kwake, kuyafahamu kwake, tanziluhu ni namna yalivyoteremshwa, yalivyokusudiwa. Tumeelewana? Ma ni ambayo kwamba ta'wiluhu tanziluhu, wa allamnahu ta'wilan ahadith. Sura Yusuf. Nasikia wengine sema wa allamnahu ta'wilan ahadith. Yani ta'wil ni kuzifasiri, ni kuziweka wazi na kuzieleza vitu au alfadh au kalimat. Nas ni kitu ambacho kwamba kukifahamu kwake ni kufahamu kilivyoteremshwa, kuteremshwa kwake. Yani huwezi kufanya ta'wil ya ayatul Qur'aniya ila kwa maksud ya ilivyoteremka hiyo aya, ndio an-nas. Wa yakunu dhahiran au muawwalan. Nas sengine inakuwa dhahir, nas sengine inakuwa muawwal. Nas dhahir ni vipi? Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kitu, mfano thalathatin fil hajj wa sab'atin idha raja. Hii ni dhahir, huwezi kuongeza, haina ta'wil. Utafunga siku tatu kwa wale waliofanya makosa aina fulani, siku tatu bado ukiwa kwenye siku za hija, na saba ukirudi. Wazi, kuna idadi hapa, tumeelewana? Au jambo limekuja moja kwa moja, mfano aqimu salata nassan wa atu zakata, wazi. Huwezi kusema swala hii ni hivi, hakuna aqimu salata wa atu zakata, hakuna habari nyingine. Ama nasun dhahir. Nas zingine ni muawwal kama ilivyokuja katika usulul fiqh, na inakuja tofauti tofauti. Ndio hapa inakuja kuna mujmal iliyokuja kwa jumla, iliyokuja kwa kubainishwa, iliyokuja kwa hakiki, lafdhi ya hakiki, iliyokuja kwa lafdhi ya majazi na mfano wake. Hili tu tuzungumza tu an-nas ni nini, lakini nas yatumika kwenye nini? Hili neno nas latumiwaje? Neno nas latumiwaje? Yutlaqu an-nas ala alkitabu was-sunna wa huma a'laha. Ukisema tu an-nas kama warada fi an-nas, manake hadithi Qur'ani ama hadithi, intaha al-mawdu. Yani kisheria ukisema kama warada fi an-nas, lakini wayustamalu fi al-qiyas al-mantiqi, saa ingine inatumika pia nassan kama ni qiyas mantiki ambao imesimama mahali pa hujja kamili, kama wanavyosoma mantiq wanafahamu jambo hili. Yani qiyas ni nini? Qiyas ni masadiru tashri'. Masadiru tashri' ni nini? Source, chimbuko la sheria, ima ni Al-Qur'an ndio iliyoko juu, ama sunna, ama ijma'i ya wanazuoni wakalipitisha jambo, ama qiyas. Kwa hivyo qiyas waweza kusema pia ni nas, yatumika neno nas kwa jambo ambao ni hukmu ala alqiyas. Bado hatujaingia fiqh tahawulaat, tuwafungua tu maana ya nas ni nini. Wan nas bimaana muhkamul qawl, ambao ni hiyo muhkamul qawl ambao ni nini? Ni ijma'i ya wanazuoni. Waweza ukasema kama nassa Shafi'i fi kitabihi kadha, kama ilivyokuja kwa nas. Hapa humaanishi Moja kwa moja Qur'an na Sunna, la, lakini kwa namna alivyofanya istinbat al-Imam Shafi kwenye masala kadhaa, unaweza ukatumia neno kama nassahu Shafi'i, yawezekana, au Hanbali au al-Ash'ari, hivyo yani mwanachuoni wa kutegemewa waweza ukatumia neno nas kwa kauli yake iwapo imepita kama kauli ambayo imetokana na istinbat. Istinbat ni kuchambua yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna akakutolea hukumu fulani. Pia hikayatu lafdhi ala suratihi, yani nas ni inatumika kwenye neno ambalo limekuja kwa namna linavyotakiwa kuwa hivyo. Hii ni tasawur katika mantiki. Yani mfano binadamu, ukisikia neno binadamu, binadamu ni nani? Hayawanun natiqun, hiyo ni nas. Kwa hivyo al-insan, hili neno kwa kuwa maana yake laarifishwa hivyo katika muarifat, laarifishwa kuwa ni alhayawanu natiq. Hayawanu natiq ni nas, kuwa ndiyo nani? Ndio insan yuko hivyo. Kwa hivyo nas ni kukileta kitu ambacho kama kilivyo au kinachokubali tawili yake, cha kubali ishara. Kwa mfano, aya ya Qur'ani yaweza kuja ikajulisha neno ama hukumu fulani, ama aya ikasema kadhaa, kisha ile aya kwa sababu tafsiri ya aya, tafsiri mzuri zaidi ni kutafsiri aya kwa aya. Tafsiri ya pili yake ni utafsiri aya kwa hadithi. Tumeelewana? Aya kwa aya na aya kwa aya za fasiriana, ha? Au tafsiri aya kwa kutumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ni juu. Au utafsiri yani imma bil manthur au bil ma'thur, yani imma aya kwa aya ama aya kwa hadithi. Ama pia yakubalika katika tafsiri yaitwa tafsirun ishariyun. Tafsiri hii ni aya ya sheria jambo fulani, yakubalika kwa sababu saa ingine aya waweza wakasema imekuja namna kadhaa, kwa wakati huo kuna utafiti haujafanywa. Mfano, washamsi tajri limustaqarrin laha, lakini ikaja baada ya miaka 1000 na wakajua jua lapita kwenye nini. Kwa wakati ule unaweza ukaichukua aya hii hii muhimu yaambatana na utafiti uliofanyika saa hii ulimwengu wetu huu, ukasema na huu utafiti ni moja katika maana ya washamsu tajri limustaqarri la dhalika takdir. Tumeelewana? Yakubali. Walquranu dhu awjuh, na Qur'ani ina nyanja nyingi ya kufasirika, ina isharati nyingi sana. Mfano, waanzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Kwa tafsiri ile ya kitambo kuwa chuma kina nguvu, yani strong kile chuma chenyewe. Saa hii tutasema sio strength hiyo, sio nguvu hiyo. Nguvu iliyoko sasa chuma kina waves, chatuma waves, yaweza kutuma mawasiliano, yaweza kuinua mtu akawa kwenye usafiri wa ndege. Kwa hivyo basi hii sasa sio basi kuwa ni strong mzito, kwa sababu kama ni yasifiwa chuma na uzito zaidi ingekuwa haiwezi kuruka. Sasa hivi yasifika na kuruka. Tuko pamoja? Kwa hivyo anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, ni kuwa kwa sasa hivi hicho chuma kitakuwa na nguvu ya kurusha bomu kutoka nchi ipite masafa marefu iteremke kwenye nchi fulani, target mahali kadhaa. Ba'sun shadid. Unaona vile yakubali tafsiri hiyo? Ni mifano. Tayeb, an-nusus fi fiqh at-tahawulat ala thalathati awsaf. Nas kwenye fiqh at-tahawulat zimegawanyika mara tatu. Nususun khususiyya, yani an-nususul khususi, An-nususul istiqra'i, an-nususul istibaqi. Na raha ya fiqh tahawulat ni hizi terminology. Sawa? Nas ni ile ile Qur'ani na Sunna tunavyosema, tumeshikilia hapo sisi. Nas ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote tukizichukua hizi hadithi zote na aya zote zagawanyika kwa mtizamo wa fiqh tahawulat, zagawanyika mara tatu: imma khususiyun au istiqraiyun au istibaqiyun. Ni nini khususiya? Ni nini istiqraiya? Ni nini istibaqiya? Migawanyo haya imegawanywa kulingana na zama, bi'tibari zaman. Bi'tibar madha? Az-zaman. Asifatu al-ula, sifa ya kwanza, ukiziangalia nusus zote, sifa ya kwanza ni qira'atu an-nusus al-khususiyya. Al-qira'atu an-nusus al-khususiyya. Hizi ni nas khassa na pia zaitwa istidlaliya, nusus ambazo tunazitolea dalili ya ulumu thawabit. Tumeelewana mpaka hapo? Hizi zote ni dalili, imma aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya kullu ma warada fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, na hizi ni zile nasi zote aya ambazo baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aya imeteremka wala hakuna hadithi, lakini zote zinahusiana na wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio tutajua halali, haramu, sheria, ibadat, muamalat, an-nikah wa talaq, aljinayat, alfaraid. Hizi zote zilokuja zikazungumzia mambo ya thawabit, hizi zaitwa an-nususul khususiyya. Kwa nini zaitwa khususiyya? Kwa sababu ni khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo hizi zote ukizipiga kwa mafungu ukaziweka pamoja, zinahusisha kuhusu halali na haramu na mubah, aksam ambazo zinaojulikana za sheria. At-tashri'iyya, al-istidla'iyya at-tashri'iyya, ndio tunatoa dalili ya kisheria fi ahdi risalati wal wahi, kwa zinazohusu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Asifatu thaniya qira'atu an-nusus al-istiqra'iyya. Al-istiqra'iyya wa hiya tusamma al-asliyya. An-nusus al-istiqra'iyya kullu ma warada qabla ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kabla ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaudiyan, kurudi nyuma, ila khalqi Adama alayhi salam, mpaka kuumbwa Adam na asru takwin, wakati wa kutengenezwa binadamu. Mifano qisasul anbiya wal umamu min qabl, qisasul mithlu qisasil anbiya wal umami min qabl. Kinachokuja chochote kinahusiana na tarikhi ya kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa hizi nas tunazisoma qira'atan istiqra'iyya. Istiqra'iyya maana yake nini? Kazi yetu ni kusoma na kufahamu tu kumeendelea nini. Kwa nini twazisoma? Kwa sababu katika fiqh tahawulat kuna rabtu tarikh bidiyana. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam visa vingi na Qur'ani imejaa visa? Kullu naqussu min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, twakutolea visa vingi vya Mitume sallallahu alaihi wasallam ili upate kuthubutu moyo wako. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye, hakuna mwenye moyo uliothubutu zaidi kama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naambiwa tutakutolea visa ili upate moyo wako kuwa strong zaidi, linuthabbita bihi fuadak. Na ile ahsana alqasas, nahnu naqusu alayka ahsana alqasas, sio tafsiri yake visa vizuri, eh? Twakutolea wewe visa, utoaji mzuri wa kisa. Tumeelewa hapo?
Ahsana alqasas, hivi tunavyokutolea inavyoshuka Qur'ani, tukutolea kwa uzuri zaidi, maanake kile kinachohitajika ukifahamu katika hichi kisa kinatajwa na visa kawaida vina flow. Na katika ajabu, hata ukisoma Qur'ani kawaida, ukifika kwenye hizi qasas wasikia raha kuzisoma. Na wenye kuhifadhi Qur'ani kwenye qasas huwa kidogo wanatembea vizuri, sio kama kwenye ayatu sharia. Uhillat lakum min bahimatil an'ami qul adhakaraini harrama amil un, yani kidogo kuna uzito kwenye ahkam zote. Na tibau nafs hazipendi kusoma ayatul ahkam, kwa sababu hukumu inaambiwa nafsi fuata hivi, na nafsi haipendi. Kisa cha pumbaza nafsi, nafsi inapenda kisa. Hata mimi nikaweka darasa la visa tu utajaa msikiti, lakini nikaweka darasa la hukumu na ahkami watu watapungua, sababu ya nafsi ya binadamu yapenda kupumbana na visa. Hizi zote zimekuja Sayyidina Adam, Ayub, nani mpaka Nuh, ni umam min qabl. Hii inaitwa twasoma nusus hizi qira'atan istiqra'iyya, na twapata mawaidha gani kwa hizi visa katika fiqh tahawulat, na twaweza kurekebisha umma vipi kupitia mifano iliyopita. Ndio utaona liulil albab, liqaumin yatafakahun, liqaumin yaqilun, liqaumin, mara nyingi. Kwa sababu gani? Zingatieni hizi visa. Hizi visa zimewekwa mtu apate kuzingatia. Asifatu athalitha, sifa ya tatu, qira'atu nusus alistibaqiya. Alistibaqiya, alistibaqiya kullu mastabaqa alayhi an-nas qabla wuqu'iha, ni vitu ambavyo vimekuja kwenye Qur'ani au hadithi kabla ya kuwa zimezungumzwa. Istabaqa alqawlu alayhi, ndio ikaitwa nini? Istibaqiya. Kwa mfano, na ziko nyingi na alama zake utasikia sayati ala nasi zamanu, la yatiyanna ala nasi zamanu, la taqumu saatu hatta. Hizo ni alama zake. Kaifa bikum idha tadaa al-umam kama tadaa akalatu ala qasatiha, itakuja hiyo. Khilafati min ba'di 30 sana, itakuja hiyo. La tuftahanna al-Qistantiniya, itakuja hiyo. La yashrabanna min ummati khamrun wala yusammunaha bighairi ismiha, itakuja hiyo. Zote ni istibaqia hizi, zote ni nini? Istibaq. Wa alaiha madaru fiqhi tahawulat. Istibaqia zote ni nusus ambazo zahusiana na almutaghayyirat wat-tahawulat, wa hiya mizatu darsi fiqhi tahawulat. Na sisi kusoma zaidi tutabobea katika nusus nyingi ambazo zatuhusu ni nususul istibaqia, pamoja na kuziambatanisha na an-nususul istiqraiya katika rabtu tarikh bidiyana, na pia kuziambatisha na nususul khususia, kwa sababu hapo ndo kuna sheria ya kutuonesha uwazi kwa yafaa au haifai. Khulasatu almuhadharati alkhamisa, nusus fiqh at-tahawulat ala thalathati awsaf. Nusus fiqh at-tahawulat ni kwa sifa tatu, aina tatu. Al-istiqraiya ma qabla an-nabi ila asr at-takwin, hizi ni an-nusus al-istiqraiya, yani category yake, group yake zaitwa istiqrai. Al-khususiyya nazo ni fi ahdi al-bi'tha ila wafatihi sallallahu alaihi wasallam, kuanzia tumilizo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufariki kwake. Hapa ndo tupata sheria, hapa ndo tupata shamail, hapa ndo tupata sera, hapa ndo tupata mambo yote yako hapo katikati. Al-istibaqiya hizi ni nas ambayo Mtume au Qur'ani imesema kuwa zitakuja kadhaa, kutafanyika kadhaa, kutafanyika kadhaa. Kabla ya kufanyika zimetanguliwa na nusus kuzungumzwa, na pia namna gani ya kujiokoa na namna gani na hatua gani kuchukua wakati jambo fulani likitokea.
Kwa hivyo an-nusus fiqh at-tahawulat awsafuha thalatha: al-istiqra'iyya, al-khususiyya, al-istibaqiyya. Nastaudiukum Allah wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.